Walimwes, habari yenu, kwa vipi? Weekend imekuwa fiti. PL pale imetupeleka na rada yake. Arsenal walishinda jana. Wakaleta changes pale kwa table kidogo kidogo. Alafu Harry clean sheet Maguire, fantastic. Captain mwenye alinyang'anywa band. Jana amerudi kwa starting 11. Manchester piga clean sheet. You can't make these things up, my friend. You cannot make these things up. Captain na ma clean sheet ni synonymous. Akikuwa kwa team, clean sheets ndo hizo. So pale Arsenal walipiga Liverpool 3-1. Kuna hata akapigwa red card yake akaenda zake huko nje. Arsenal walikuwa 2-1 up hiyo time wakaongeza moja. So basically wakasonga second kwa table na 49 points. That is 2 points off Liverpool. Wamecheza 23 games. City wako pale fourth on goal difference, wako na 46 points with the two games in hand. So vile tunaangalia tentatively ni kama City wako juu ya ligi. Juu wakishinda game zao mbili in hand wanakuja at 52 points. Mnajua Pep Guardiola second leg kweli kama na lead league. Hapa sioni kama hii ligi inamtoka tena. Hii ligi inarudi pale City tena. Ama acha tuseme Manchester. A City United ndio pale Manchester. Tusihangaike sana hapa na jirani anaweza tushindia ligi. So hii ligi ni kama inaenda na Tottenham, inaenda nao Manchester City. Pep Guardiola atapiga fourth title in a row. Sio kitu tunapenda, lakini kitu kuna possibility kubwa sana ya kitu kufanyika. So hii weekend by the way games zimekuwa entertaining sana. I think the match of the weekend should be ile game ya Luton na Newcastle 4-4. Game hapo mabao zimepigwa sana ba. Huyu anapiga, huyu anajibu. Piga Barkley, and Gordon, yani bao zina Longstaff, bao zinapigwa, una enjoy, una enjoy. Na nimerealize of late mabao zinapigwa sana, teams zinapiga mabao sana kwa ligi. Over 2.5 uko juu sana sana. Alafu majamaa, tafadhali itabidi tuombe Chelsea. Chelsea wamepigwa 4. Alafu tena wanakuja wanapigwa 4 nyingine sana na Wolverhampton. Tuombee Chelsea majamaa. Chelsea tuwaombee sana. Naomba tuombee hao watu. Waendelee wakue, at least washinde game bwana. Pochettino hata ameanza kuhurumisha. Ni kama anaenda. Hii itakuwa noma. Hii itakuwa noma sana. Tuhurumie hawa Chelsea, Chelsea tuwaombee at least waanze kushinda games zao. Juu hao jamaa mid table ni kama inawaita na wanaitika. Kazi ni kupigwa tu bao 4. Sasa Wolves walipigwa na United 4 wakaenda kurevenge kwa Chelsea. Chelsea mtajifanya aje? Majamaa. Lakini tusisahau kusubscribe kama kawaida. Tusongeshe hii, tugrow channel pamoja na tupige gumzo. Tutakuja na stories zingine baadaye. Bye bye walimwes.